Waislamu. Kumaanisha wakati wa Musa watu waliokuwa wanahubiriwa Taurati ya Musa walikuwa wa dini gani?
Ilikuwa Waislamu na Wakristo.
Wakristo walikuwa msikitini?
Hawakuwa.
Hawakuwa. Ndio maana ikahubiriwa wapi? Kwa msikiti. Kanisa limekuja juzi tu, kusema tu ule ukweli, sincerely speaking.
Za Mungu. Naye Yesu our firstborn ni mtoto wa Mungu na njia ya nguvu ya Mungu. Kila mtu Wangige, tusome kitabu ya Ayubu. Ayubu 18, 38, 39, 40, tuone nguvu ya Mungu. Mungu anasema mvua, nani anasikilia mitaro? Mvua iingie ni Mungu. Watu wa Wangige, tukae chonjo, tukae chonjo. Nguvu za Mungu ni nguvu.
Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, kamzaa mwana kifungua mimba.
Ehe. Hapo mwachie maiki, ehe.
Ehe.
Akafanya nini?
Sasa ndio hiyo.
Na halafu
Sasa malaika wa Bwana akatokea hapa, sasa ni wachungaji makondeni naye.
alimweka. Unaona tena
Hiyo yako digital imefutika kidogo.
imefutika hakuna.
Ngoja tuendelee na Inooro FM. Mugi ni mutare. Nake akirigithatha kahĩĩ, yaani akamzaa kifungua mimba mvulana Agĩkarigicĩria tama wa ciana bebe show naigua agĩgakomia mũharatĩ-inĩ ũrĩa warĩagĩrwo irio.
Aha. Naam. Ehe. Mama yangu, ehe. Ehe. Sasa baada ya kumzaa ndio alimweka huko.
Ni gũkomia
Hakumzalia huko. Mpe ule mzee nimsalimie.
yupi?
Tusikizane kwamba hapo hakuna mtende.
Nani?
Hapo hakuna mtende katika hiyo story yote.
Mpe ule maiki. Mpe maiki.
Haya. Hakuna mtende, sio?
Mpe huyo maiki.
Hiyo ndio ilikuwa swali langu la msingi lakini.
Mpe huyo, mpe huyo, mpe huyo. Rudisha maiki tuko.
Au niende, hamtaki niulize swali mimi?
Utauliza kidogo tu baba, utauliza. Mpe huyo. Piga, angalia.
Mzee, pole pole, subiri kidogo.
Angalia. Kuria. Tafsiri sasa, fungua ukurasa wa 226. Angalia tafsiri ya hori. Maana ya hori ni nini? Sikiza ndio Biblia.
So acha tumfungulie.
Sasa mimi nilikuwa naenda kwa mzee tena umejirudisha.
Oh, nimekaa mbele ya kazi. Oh, pole pole.
Maana tumejipanga.
Pole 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 pole.
Hori, tafsiri maana ya hori.
Nimezaa kaa mbele ya kazi.
Inasema hivi:
Nini?
hori, mkono wa bahari.
Hori mkono. Sasa tende zinamea mjikavu.
Bethlehemu hakuna bahari hapo.
Hiyo ni kwa Biblia, la sio mimi.
Usidanganywe. Wacha hivyo.
Mpatie Biblia.
Hakuna bahari katika Bethlehem.
Kuria, mpe ajisomee.
Kama unajua historia ndugu yangu.
Angalia baba. Sio angalia.
Unajua historia?
Angalia, toa elimu yangu na Uislamu.
Nauliza, unajua historia?
Angalia. Pole pole, pole pole.
Unajua Bethlehem iko wapi?
Hiyo ni Biblia, soma mwenyewe.
Hiyo ni bahari iko mbali sana na Bethlehem kijana.
Hiyo ni Biblia hiyo. Hiyo ni Biblia. Wewe ulikosea. Baba, habari.
Hao niko sawa.
Hebu tueleze jina yako, dini yako.
Mimi naitwa Kang'ethe, Muadventista wa Sabato.
Asante. Wasabato wanaoshiriki Jumamosi, wanaodaisha kushika Sabato.
Ndio hao.
Asante sana, karibu sana katika mkutano.
Ndio hao.
Feel free, mkutano wa amani.
Asante. Asante sana.
Nipe swali yako ya leo.
Na sisi tunataka amani na kujua ukweli, kwa sababu ukweli ndio utatuweka huru.
Naam, huru kabisa.
Sasa ningetaka tusomewe Gospel ya Yohana 1 mpaka 15.
1:15 eh?
Kutoka 1 mpaka 15.
Alafu muondokee mzee akae hapo. Kaa hapo. Next question for the utakuja tu. Alafu utarudi. Mwachie baba aone Biblia kabisa. Wewe si umekana umesema hawa elimu yao ndogo, hawa wameandika wametafsiri Biblia.
Yohana
Haya msomee.
ya Kiingereza. In the beginning, yeah? John 1:1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Unasemaje?
Haya, umeambiwa hii ni nyingine, lakini tunazo nyingi tu. Ziko nyingi. Kuna hii, kuna nyingine hapa ya Gideon's. Haya, wacha tusikie inasemaje. Before the world was created, the Word already existed.
Continue.
He was with God, and he was the same as God. From the very beginning, the Word was with God.
Continue.
Through him, God made all things. Not one thing in all creation was made without him. The Word was the source of life, and this life brought light to mankind. The light shines in the darkness, and the darkness has never put it out. God sent his messenger, a man named John, who came to tell people about the light so that all should hear the message and believe. He himself was not the light. He came to tell about the light. This was the real light, the light that comes into the world and shines on all mankind. The Word was in the world, and through God made. Hey, si umenipa kazi ngumu. Kimonimoni. Though God made the world through him, yet the world did not recognize him. He came to his own country, but his own people did not receive him. Some, however, did receive him and believe in him. So he gave them the right to become God's children. Niendelee mpaka wapi? 15, eh? Niko 13. Hakuna shida. They did not become God's children by natural means, that is, by being born as the children of human father. God himself was their father. The Word became in a human being and full of grace and truth lived among us. We saw 14. Ni 14, unajua hapo ndo nataka. The Word became human being and full of grace and truth, lived among us. We saw his glory, the glory which he received as the Father's only Son. Nalo neno likaishi kwetu, nasi tukaona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Kama wa mwana
Haleluya.
ile mic.
Kitabu kinatuambia wazi dunia ilitengenezwa kupitia kwa nani?
Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa. Hapo mwanzo kulikuwa na, naye neno alikuwa kwa.
Neno Mungu.
Kwa hiyo hapo mwanzo neno ilikuwa,
Mungu.
hapo mwanzo kulikuwa na nini? Baadaye neno likafanyika nini? Unaelewa?
Ninakuelewa.
Hapo mwanzo kulikuwa na
Ngoja tutaenda pole moja.
pole pole. Hii aya inakuja tu pole pole.
Pole.
Ni aya za kawaida, nataka tuifanyie operation tu.
Ni gani?
Yote hiyo Biblia iko sawa tu. Tunaanza tu na aya ya kwanza. Mpatie tu moja moja.